Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu nchini na mfadhili mkuu wa klabu ya Simba SC Mohamed Dewji kumeibua sintofahamu na simanzi na kushikwa na butwaa kwa viongozi na wapenzi wa soka mkoani Morogoro. Wakizungumza na MCL Digital, mwenyekiti wa tawi la Simba SC Mji Mpya Saidi Mkwinda amesema kuwa baada ya kupokea taarifa za kutekwa kwa Mohamed Dewji, wanachama na viongozi wa klabu hiyo walishikwa na butwaa na simanzi.
Tulipata taarifa za kutekwa kwa mfadhili wetu mkubwa wa Simba Bwana Mohamed Dewji au almaarufu Mo. Kwa kweli zile taarifa tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, na hakuna mwanachama yoyote kwenye tawi letu ambaye aliweza kusema kwamba anaweza akaenda kufanya kazi nyingine. Wote tulikaa tukiwa na majonzi na masikitiko, hatuna nini cha kufanya. Kwa kweli tulipata masikitiko makubwa, yani ilikuja mfadhaiko mkubwa, ukizingatia kwamba yule ndio mfadhili wetu na mwekezaji wetu, na tuko katika mchakato ambao kuingia katika mfumo wa mabadiliko, na mfumo wa mabadiliko tayari tunaelekea kwenye uchaguzi. Sasa tayari kumeingia kitu ambacho cha sitofahamu. Wana Simba wa tawi la Shujaa mkoa wa Morogoro tuna masikitiko makubwa sana, mpaka sasa hatujui tunaanzia wapi, tunatokea wapi, sababu hakuna jibu ambalo la moja kwa moja kwamba bwana amepatikana au la. Kila siku tunauliza bwana vipi, bwana vipi, lakini kwa kweli tuna mtihani mzito. Dua tutakaloiomba sisi kwa Mwenyezi Mungu atusaidie bwana apatikane akiwa salama au akiwa hai, si vinginevyo. Na hicho ndio ambacho kila mtu kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, akiwa peke yake anaomba dua kwamba dua hili imwendee ndugu yangu fulani ili wasimdhuru au ambao walimteka. Sisi hatuna hisia zozote kwa sababu wewe yule bwana nia na mazumuni ni kukuza michezo. Sasa sidhani kama kuna mtu atatokea afanye jambo lile kwa sababu ya masuala ya michezo. Mimi nasema kwenye hisia hizo sisi hatupo na hatuwezi kumuhisi mtu yoyote kuhusu masuala ya kimichezo. Hao watu waliokuja kumteka wanajua wenyewe sababu gani ilifanya wamteke. Nadhani wakikamatwa, wakabanwa, wakahojiwa vizuri vile, watatoa sababu nini ambacho kilifanya wao wamteke Mohamed. Tumekuwa tukipokea simu za matawi mkoa wa Morogoro, wanachama wakiulizia vipi taarifa za mfadhili wetu zinaendaje. Watu wengi, wanachama wengi wanapiga sana simu. Kwa mfano kama mimi mwenyewe mwenyekiti jana nilipokea simu karibu 30, wanachama wakiulizia hali inaendaje. Kwa kweli majibu yangu ilikuwa ni kwamba kubwa tumuombe dua, lakini la pili tuviachie vyombo vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Dar es Salaam, kwani tuna imani navyo sana na vinafanya kazi kwa umakini mkubwa na weledi mkubwa ili kuhakikisha bwana anapatikana akiwa salama. Kwamba siku ambayo walipata taarifa wamechukua muda mfupi, wamezuia njia zote, kwa kweli wamejitahidi kutega mazingira yote, kuweka hali ya usalama na upelelezi na uchunguzi unafanyika mkubwa sana wa kutosha ili kuhakikisha mfadhili wetu anapatikana. Sisi tunasema kwa kweli tunawaombea dua vyombo vya ulinzi na usalama waendelee na kazi zao, apatikane bwana akiwa salama.
Kwa upande wa katibu wa Yanga SC tawi la Mji Mpya Karimu Omari amesema kuwa ni jambo lililowashtua wanamichezo kutekwa kwa Dewji.
Tukiwa kama wanachama wa Dar es Salaam Young Africans tunasikitika kwa hichi kitendo ambacho kilichotokea kwa mfadhili na mdhamini wa Simba Sports Club Bwana Mohamed Dewji cha kutekwa na watu wasiojulikana. In short, ni kitu ambacho kinawaumiza Watanzania wengi na Watanzania wengi wapenda michezo wameguswa kwa hili. Tukiwa kama wanayanga tunalaani sana kitendo kama hichi, na tunaomba serikali ijaribu kuweka system nzuri kwa watu ambao wenye ushawishi mkubwa kwa watu, waweze kuwawekea mazingira fulani ambayo yatakuwa salama kwao, nasi pia ambao tunawatizama kama kioo katika jamii yetu. Kila jambo linalotokea Mwenyezi Mungu ndo mpangaji, kwamba tusichoke kumuombea Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko alipo, na tunaomba pia Mwenyezi Mungu aweze kusaidia huyu mtu tu apatikane akiwa yuko salama ili aweze kuendelea na harakati zingine za maisha.
Na shabiki wa soka Richard Mkude amesema kwa sasa viongozi, mashabiki na wachezaji wanapaswa kutulia ili kuviachia kazi vyombo vya dola Kuona wanafanya kazi ya kumsaka Mohamed Dewji na kupatikana akiwa hai na salama.
Of course inaleta simanzi na pia inakuwa inaleta changamoto hasa sasa kwenye klabu ya Simba. Ingawaje mimi mwenyewe ni mshabiki wa Real Madrid, pia ni mshabiki wa Young African. So katika upande wa changamoto ya michezo pia inaweza ikaleta simanzi pia. Unajua, kwa sababu yule alikuwa kama ni msimamizi mkuu katika klabu ya Simba, na ukija ukiangalia katika klabu ya Simba changamoto inayotokea bila yeye kuna vitu vingine havitaweza kwenda. Kwa hiyo ni pigo pia, na hata kiutendaji sasa pia ni pigo. Pia ukija ukichukulia katika performance hasa sasa timu kama timu inaweza ikaleta mtikisiko kidogo, kwa sababu wachezaji wanaenda uwanjani wakiwa na theory ya kusema kwamba mwekezaji wetu hayupo, matukio kama hayo. Kwa hiyo yanaweza akaleta changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ndo Simba, mimi ninachotaka kuwasihi tu, kwanza wasikate tamaa. Wacheze mpira, watengeneze timu vizuri, hayo mambo yanatokea. Na ukija ukiangalia serikali yetu ya sasa hivi ikiongozwa na ndugu mheshimiwa wetu Rais Magufuli, anaweza akatetea kwa uwepo wa kutokana na hilo janga la kutekwa kwa mwenzetu. Kwa hiyo wasikate tamaa, wapambane.